Wacha tuombe. Asante Yesu, ninakushukuru kwa wakati huu na muda huu ambao Bwana umenipatia nafasi Kristo, kwa ajili Bwana ya kunena neno lako Yesu. Bwana wa rehema, nami nimeshuka chini ya miguu yako Kristo. Bwana ukajitwalie nafasi ya kwanza, ukatawale Kristo, ukanisaidia jinsi Bwana ya kunena neno lako Kristo, maana neno lako liko na nguvu Mesaya. Ruhusu Roho wako wa kweli Bwana aunganike nami Yesu katika usemi wangu Jehova Mungu wa rehema, isinene yangu mbali ni nene yatokapo kwako Kristo, na utukufu wote Bwana utakurudia Jehova. Tawala wote ambao wanaosikiza Yesu, ruhusu huyo Roho mmoja uliyetukabidhi Bwana, uliyetutia muhuri ndani Jehova Yawe, aunganike nasi Mesaya katika kufahamu na kulielewa Bwana, tusilichukulie la kawaida Mkombozi. Uinuliwe Yesu, maana hakuna aliye na kama wewe. Kwa Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni Mungu mwema, ni Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uweza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mmoja ambao tuliyemwamini, aliyetuumba na akatupatia uhai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu wa kulisikiza neno lake, maana neno la Bwana liko na nguvu na liko na uweza. Haleluya. Kwa yule ambaye ataandaa moyo wake na uweke tayari. Haleluya. Na ajiunganishe na Roho wa kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ni neno ambalo umelisikia kila wakati na masaa. Haleluya. Lakini Roho wa Mungu anaposhuka analileta kwa njia ingine. Haleluya. Ni jukumu letu usizoee hilo neno, lichukue kwa nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ni Mungu muweza. Haleluya. Tutasimama tusome Isaiah 49 verse 14 mpaka 17.
Nasema tasoma Isaya 49 kuanzia 14. Nasema, bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. 15. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, naye asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. 16. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Kuta zako ziko mbele zangu daima. Watoto wako wafanya haraka, hao waharibuo, nao waliokufanya ukiwa watatoka kwako.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Ni neno lenye nguvu na ni neno lenye uweza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza lichukulia kawaida, lakini ni Mungu mwenyewe anauliza. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke anaweza kusahau mtoto wake. Jehova anasema ni kweli, ndio hawa wanaweza kusahau mtoto ambao umezaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Naomba tuketi. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba ni kweli mwanamke anaweza kusahau mtoto ambaye amezaa, ambaye ananyonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Jehova yeye anatuambia yeye hawezi kutusahau. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sayuni anasema Jehova amenisahau. Sisi ndio Sayuni wa siku ya leo. Mimi na wewe ndio Sayuni.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Unaweza songwa na mambo zaidi katika maisha yako, uone dunia imefika mwisho, uone kama nimesahaulika, lakini Jehova anasema sijakusahau wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sijakusahau wewe. Majina yako nimeandika katika vitanga vya vidole zangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza songwa na mambo mengi katika maisha ambayo tunaishi. Jamii inaweza kukataa, rafiki wanaweza kukataa, mambo yanaweza inuka. Haleluya. Katika maisha ambayo uko, ujiulize, Bwana ameniacha. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuhimiza siku ya leo, neno la Mungu ni ndio na amina. Haleluya. Halibadiliki kamwe unapolichukua na uamini. Bwana Yesu asifiwe. Linafanya kazi ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni nini ambayo inainuka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jehova hatakusahau, hawezi kukusahau. Haijalishi ni changamoto gani imeinuka kwa maisha yako, kwa watoto wako. Sikiza neno la Bwana. Haleluya. Jehova amesema siku ya leo, mimi siwezi nikakusahau. Kama kuna changamoto umepitia, kama kuna magonjwa yameinuka, haleluya, uone mambo haya yamenisukuma, ni kama sina mbele na sina nyuma. Wewe ambaye unamwamini Yesu, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliye mwana wa Mungu, haleluya, wewe uliye mtu wa Mungu, haleluya. Maana neno halijaweza kuongelelea Bwana peke yake, haleluya, limekuja kwa kila mtu. Amen. Jehova hawezi kukusahau. Amen. Sisi tunaweza sahau watoto wetu, wengine wazazi wetu walituzaa na wakatuacha hali ya sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukalewa na wazazi wengine, haleluya, wakatusahau, haleluya. Lakini Jehova yeye mwenyewe hawezi kutusahau. Amen. Majina yetu ameandika katika vitanga za vidole zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha tusikize ahadi ambayo Jehova ametuambia. The same chapter verse 17. Watoto wako wafanya haraka, hao wakuharibiwa na waliokufanya ukiwa watatoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema hao wakuharibiwa wakafanya maisha yako yawe ukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuona ni kama sina mbele, sina nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni magonjwa. Amen. Haijalishi ni wachawi waliinuka kwa maisha yako. Jehova yeye hajakusahau. Yu pamoja na wewe. Amesema niko pamoja na wewe mpaka ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku, hakuna sekunde, hakuna minute hata moja Mungu wetu anaweza kukusahau. Haleluya. Rafiki anaweza kukusahau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Na plani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema sitakusahau. Majina yako nimeandika katika vitanga za mikono yangu. Amen. Haleluya. Wanaoinuka kinyume na wewe, ni wakati ambao unafika, Jehova anakuja kuwatoa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanaoinuka kinyume na wewe, ni wakati ambao unafika, Jehova anakuja na anashuka kuwaondoa kwako. Haijalishi ni wachawi, haijalishi ni waganga. Haleluya. Jehova anashuka, anakuja na nguvu, anakuja na uweza wa kuwaondoa kwako, maisha ya kuwe free. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haijalishi ni magonjwa yamekusukuma, yamefanya maisha yako yabaki ukiwa. Neno kuwa ukiwa ni kitu ambao, jambo ambalo halina kitu. Ushaangalia jangwa vile inakuanga. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yamebaki hivyo, haijalishi ni nini imekusukuma. Kumbuka neno moja, Jehova yeye hawezi kukusahau. Hata kama uko katika hiyo jangwa, Jehova yu pamoja na wewe. Majina yako ameandika katika vitanga vya mikono yako. Haleluya, haleluya. Haijalishi ni jangwa gani utakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni nini imekusukuma, ni maisha yamekataa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni ndoa imekataa, haijalishi. Bwana Yesu asifiwe. Jehova hajakusahau, hajakusahau dada yangu, hajakusahau ndugu yangu. Ni wakati wake ambao unafika wa kushuka, haondoe chochote ambacho kimesimama katika maisha yako. Ni neno la Mungu limesema, ukiliamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine wetu tumesukumwa, maisha yetu yakasukumwa, yakapelekwa kwa hali ambayo hatukukuwa tukue ndani. Ni wachawi wamefanya hii kazi, ni waganga wamefanya hii kazi, kila wakati wanatuinukia. Haleluya! Lakini maandiko yanasema ni wakati ambao umefika, maana Jehova hajakusahau, amekuandika kwa vitanga za mikono yake. Haleluya! Anakuja kuondoa, anakuja kuondoa, anakuja kuondoa, anakuja kuondoa chochote kimesimama kinyume na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usisikie sauti ya mama Wangui, sikiliza neno la Bwana. Haleluya. Sikia neno la Bwana. Usione mama Wangui, usione mama Nicole. Sikia sauti inasema, Jehova anashuka, anakuja kuondoa kile kimesimama kwa maisha yako. Leo kitatoka, leo kitang'olewa na Bwana. Haleluya! Leo kitang'olewa, leo kitaondolewa, leo kitaondolewa na nguvu za Bwana na Roho wa Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Msomaji asimame asome the same chapter verse 26.
Inasema Isaya
49 verse 26.
Mstari wa 26 inasema, na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe,
Haleluya. Haleluya. Yehova amesema hao wanaokuonea, haleluya, nitawalisha nyama yao, maana mimi sijakusahau, maana mimi ni Mungu. Haleluya. Hebu endelea. Haleluya.
nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe.
Kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako na mwenye enzi wa Yakobo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi Jehova sijakusahau. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi Jehova sijakusahau. Haleluya. Wanaokuonea. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ni Mungu wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ndiye aliye na nguvu zote. Haleluya. Maandiko yamesema hao nitawalisha nyama yao wenyewe. Haleluya. Ujue mimi Mungu sijakusahau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitasimama nikutetee. Haleluya. Nitakutetea kwa watesi. Haleluya. Nitakutetea kwa magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wapinga Kristo nitakutetea. Hao hao wamefanya maisha yako yabaki ukiwa. Jehova anakuja kuwaondoa. Amen. Anakuja kuwaondoa. Atawalisha nyama yao wenyewe. Watakula na wao wenyewe. Wataumana wao wenyewe. Maana Jehova ni Mungu. Haleluya. Neno la Mungu ni ndio na amina. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni ndio na amina. Nisikize maana naenda kumalizia. Mimi siendi muda mwingi. Haleluya. Lazima uchukue neno moja hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usitarajie niende masaa 3. Haleluya. Sikiza neno peke yake hapo, utoke na chango. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jehova ni Mungu. Yeye ni mtetezi wetu. Alitetea Shadrach, Meshach na Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama waliwekwa katika ile tanuri ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana Jehova hawawezi kuwasahau, ni watumishi wake. Haleluya. Wakiwa pale, Baba anasema ni pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Akawaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe siku ya leo, amini Bwana. Amini Yesu. Amini Kristo. Yeye ndiye msingi wa kweli. Amini Baba. Amini Mwana. Amini Roho Mtakatifu. Wote wanafanya kazi kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui nitasema nini. Sijui ni wapi mimi ninaweza kuwa niseme Jehova ameniwacha. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nilikuwa hospitali na sikuwa mgonjwa. Nilikuwa nimeenda kubarikiwa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda kujifungua. Nikafika siku mimi ninaenda theater. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mwaka wa 2014 tarehe 26. Masaa ilikuwa saa 4. On Saturday. Imagine mambo kama hayo huwezi sahau. Saa ni 30 nimeenda years down the line. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika mahali mimi nikajihisi ni kama ninaenda. Horende nimeingizwa theater. Nimefanyiwa CS. Nimefika katikati wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Dawa ikaisha kwa mwili na nimebakisha uzi kama 4. Nikamwambia daktari mimi najisikia. Bwana Yesu asifiwe. Leo mama anashona. Hakikisha hapo ninasikia uchungu. Nikasema daktari ninajihisi mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikumbuka neno moja. Bwana Yesu asifiwe. Baba hawezi nisahau. Hata kama niko huko theater, nilijidedicate kwanza kwake.
Ni ngumu, Jehova anakuja kuniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yakanikujia katika kitabu ya Mathayo chapter ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko pamoja na wewe mpaka ukamilifu wa dahari. Haleluya. Nikauliza Jehova, hapa niko ni ukamilifu wa dahari? Hapana, Mungu nisaidie. Haleluya, maana hujanisahau. Haleluya. Sijui shetani alikuwa amepanga nini, niondoke duniani ama nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Maana nilikuwa najihisi na ninasikia kisugusugu, dawa imeisha mwili, mtoto ametolewa, ameweka kando, ameinuliwa. Naulizwa, Lenga ni nani huyu? Sijui ni msichana ama ni kijana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sekunde 5 nilikumbuka hilo neno, nikaambia Baba, uko pamoja nami mpaka ukamilifu wa dahari, nisaidie, niokoe. I don't know, daktari waliongezea dawa. Nilijihisi nikiwa kwa kitanda kingine na mtoto wangu akiwa hapa. Daktari akaniuliza, Lenga wewe, mpaka verse za Biblia ukiwa hauna fahamu unajikumbusha, unakumbuka. Nikaambia daktari, ndio, ninamwamini yule niliyemjua. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe, mkombozi wa Israeli. Haleluya, ninaliamini jina la Yesu, maana nilikiliita liko na nguvu ya kuniokoa. Daktari alishangaa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mungu hawezi kukuacha, hawezi kukusahau, hawezi kukusahau. Hata kama utaona nimepitia magumu, ni kama Mungu amenisahau. No. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema no. Hakuna siku Mungu amenisahau. Majina yangu ameandika kwa vitanga za vidole zake. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu sana. Wewe siku ya leo haujui shetani ni nini anapanga. Haleluya. Ni nini anakutesa nayo, lakini Jehova hajakusahau. Hata kama uko katika hiyo hali ya mateso, Jehova ako ndani akikuangalia. Haleluya. Akiangalia hali yako, masaa inafika ya kuondoa hicho kinakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Na kupea ushindi. Amen. Haleluya. Kwa hivyo tusisahau, hata kama wewe ni mwanarika upitia changamoto aina gani, hata kama wewe ni mama upitia changamoto aina gani, usione kama Mungu amekusahau. Yeye amesema hawezi kukusahau. Tena nakuambia majina yako ameandika. Haleluya. Kitu ikiwa hapa ni rahisi kusahau kweli? No. Anytime utafanya hivi, unaona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni jukumu letu tumwamini huyo Yesu, tumwamini Mungu. Haleluya. Yeye ni Mungu peke yake, hamuna Mungu mwingine. Yeye ndiye aliyemtoa mwana wake akafa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akatukomboa kutokana na dhambi zetu. Haleluya.
Haleluya.
Nashukuru Mungu sana. Ni wakati wako jifikirie, jiangalie, wacha kushukulia neno la Bwana kawaida vile unalilijua. Mwanamke anaweza sahau mtoto wake. Wacha kuchukua in that dimension. Haleluya. Wacha kuchukulia lightly. Ni mfano Mungu anatupatia akituambia yeye hawezi kutusahau. Haleluya. Akituhimiza majina yetu yameandikwa kwa vitanga za vidole zake. Hapo chini akikuambia haijalishi ni nini ambayo imekusonga, niko pamoja na wewe. Kwa hiyo situation niko pamoja.
Kuja kutoa kila kinasimama kwako. Kwa hivyo ni jukumu lako usimame mbele za Bwana. Waimbaji watuongoze na wimbo tuweze kwenda mbele za Bwana.
Umelisikia neno na wakati wa kwenda mbele za Bwana kwa ajili ya neno hili. Tunapoenda kuabudu Bwana kwa wimbo huu.